What is scam? Tuka close na finger mimi. Siwezi kumzungumzia Elizabeth Michael, ni mke wa Majizo, ni star, she's a celebrity like me. Tumekaa zima Leonard Leonard. Akaja Nanga, lakini kwa nyuma Nanga, kwa Nanga hapa mtoto tulia. Tukamrekodi, tukafanya kitu chetu. Lakini kilichokuja kwa Leonard, he deserve it. Because unajua unaweza ukamweka mtu kwenye lane fulani, lakini I deserve more. So alichokipata is what you deserve, bro.
Nashukuru sana.
We love you.
Thank you.
I think this is my interview, but let me give you a fact. Leonard.
Gigi, hapo ulikuja special kwa ajili ya Leonardo au ulikuwa kuangalia mchakato mzima?
Yeah, especially hata kwa ajili ya mtoto zaidi ya rais. Ndugu yangu. Hawa wenyewe hawajawahi kuvaa suti kama mimi, wachekeshaji tu wa Insta.
Ni kweli.
Tumezishona.
Eh?
Tumeangalia nyuzi moja moja, naongopa.
Hauongopi. Hajai kuongopa.
Unanielewa? Kuanzia kwa kipaji cha Leonard, ni msanii ambaye anachukulia kipaji chake. Naomba samani, unachukulia kawaida sana bro.
Inawezekana eh?
Yeah, iko hivyo.
Ana?
Ni kikubwa zaidi ninavyokichukulia.
Yaani kikubwa tu ukichukulia, unavaa suti moja, una content ya nguo moja, back to the Nigeria and other country, unaona sio Sydney, sio ile Davido mwenye sauti akufikii. You have a natural you. Kama umepokea tuzo ya kwako umeipata, Jolly ya kuwepo, angekuwepo. Sidhani kama angesahau siku ya leo. Uko kwa sababu Mungu ametaka uwepo. So please, mkiwa niangalie simuongi, take yourself serious.
Amina.
Please.
I will. I promise you that.
Please.
I will.
Take yourself serious and kwenye industry zetu tunazoishi na kuchamba nisamehe.
Haina shida. Napokea vichambo.
Nisha wachekeshaji kosi chekeshi anacheka.
Hadi
So Leonard inawezekana watu karibu yake wanamweka kwenye hali ya kujichukulia ni mdogo. But Leonard is the biggest on the comedian industry right now. I say what I say. Uteka twitwi. Eka twitwi. Yaani sema silali. Lazima niangalie kuna mmoja mchapa hiyo mtu kafa, afu mimi ndo mambo yangu. Kumbe hajafa ataka pombe. Ah, nakupenda sana Leonard. Simfichie mtu pombe yake atupi. So like the content are real. Huh? Sometimes you can receive what you see, but you didn't see the message people deliver to you. So he know how to deliver message.
Leonardo Leonardo
Yani naomba wajifunze kwake. Oh my God, I'm so English. Like watu wengi wanafanya comedian, wanakitoa wanachotaka nyinyi mkione, ila huyu anakupa ambacho wewe utegemee utakiona. Sio hivyo tu, anakupa ambacho utegemee ndio kimeishia hapo. Kwa sababu mimi nilivyoona clip yake ya mwisho, that was my last clip. Nimeangalia Libya, nimeangalia nchi za Kiarabu, naongea Allah habibi Allah habibi, ila alinichanganya mdogo wangu. Kwanza sijaona pombe mwezi.
Wameambiwa azime muda.
Sio, nielewa? Hatuzimi sisi sasa baby. Watu wa mama we connection. Line we zima tu baba.
Huko wameambiwa azime.
Zima. Zima na mishumaa nyie zimeni.
Leonardo, unaona comedy hapa ndani yake.
Sibi comedy.
Nyingi.
Zima wewe unataka zima sasa.
Ah, wasizime, wasizime. Wasizime.
Leonard kazima msizime eti. Eti.
Gigi, ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika hapa. Na je, ulitegemea kwamba Leonardo leo atachukua tuzo kubwa kama hii?
Katika wasanii naomba nikwambie, unapokuwa mtu anahangaika kumtaja akakutajia character. That's what Ronald. Leonard tumia jina lake la passport, shida inakuja hapo.
Ndio hiyo eh?
Mimi mwenyewe naitwa Zawadi Gift sijui nani huko, lakini GIGY Money. So Leonard kama anaweza kupata jina likamfanya mtu akaliclaim haraka, which is it can be bad to his brand, like ashakuwa na Leonard, kama Leonard kukubali kupata tuzo, nenda nalo.
Hili naenda nalo hili. Kama lina baraka kama hivi.
Jina lako liko very Michael Jackson.
Mliambiana mvae hivi leo.
I feel very Kingwendu baby.
Gigi, mliambiana mvae hivi.
Eh? Yeah.
Sielewa. Maana chini kuna black.
Nimetoka kwenye birthday ya dadake Lugumi, ilikuwa ni white. Na naenda kwenye party ya dina ya Lugumi. Ila kwa sababu huyu ananyota kitaiza ngambia kwa Lugumi mdoto ndio maana kavaa nyeupe. You know kwa Lugumi maisha. Yaani unaweza ukamchekesha Lugumi peke yake ukalipo hela cheka tu.
Kuisha kivipi?
Yaani kuisha kikalia.
Line hizo tutaongea vizuri.
Yes, mimi nina sim card so line.
Uliambia nitaisha nikaogopa.
Huwezi kuisha umpokea tuzo ambayo hata mwenzio Nanga niko najua kwako kachukua yeye. Nimempata kwenye interview na utaiona na kwako utaiona. So I'm pure heart.
Thank you.
Mimi kucheka ngumu wewe Leonard wewe. Mimi nitekenye mbavu, nitekenye makwapa, nitekenye kama nalewa mchezo. Niona nichekesha, so proud of you.
Thank you very much.
Ni neno gani ambalo mlichukua kutoka kwa Gigi tangia aanze kuongelea?
Kikweli Gigi ni brand kubwa sana.
I love him by the way.
Brand kubwa sana. Ukiona mtu mwenye jina watu ana kuongelea hivi kama hivi ni love kubwa sana na I appreciate kutoka moyoni. Kwa hiyo nashukuru sana.
By the way,
Na urafiki wako wewe na Gigi unasababishwa na nini haswa?
Comedy. Yeah.
Ana comedy ndani.
Ndio maana nachekesha nikimweka suti na achekesha.
Ana comedy ndani.
Ndio. Anayo.
Mke wake yuko pale ana wigi kama kibobu hivi ila kaeka wimbi.
Kwa hiyo Leonardo, tutegemee comedy ya Gigi na Leonardo.
Yes.
Absolutely.
Absolutely, because we have already, by the way, one.
Yeah.
Don't tell them mtoto asili.
Tusiwape siri.
Kwa sababu I didn't expect Leonardo atapata tuzo, ila nimeshtuka sana. Nifanya kazi na mtu ambaye he's big than me already now. Kaka, utanikopesha ile kodi basi.
Ah, haina shida.
So
Wakati unaitwa, hisia zako zilikuwa zikoje wakati unaambiwa sasa wewe ndio unaenda kuchukua tuzo kubwa?
by the way, mimi nitawapa hisia zangu. Mimi na Elizabeth Michael tulipiga kelele, tumelia, tumepinga kwa ajili ya Leonard. Naomba Leonard ijue. Eliza amepitia misukosuko mingi sana ya watu wamejaribu kumuonyesha hawezi. So kama Eliza ameweza, who's the Leonard? God is the biggest.
Absolutely.
Mimi sijawahi kuhisi namshabikia Leonard kama Elizabeth Michael. Lulu mnamjua hivyo. Ila leo Leonard, unajua umetuunganisha mimi na Eliza kwa marafiki and we are best friends. So your talent is very big.
Mzuri mzuri.
Keep what you're doing, don't change. Kwa hiyo utaambia hii kaka hii sijui usiongeze, don't punguza, be you.
Thank you.
Mimi ninavyoongea na wewe na speaker za majizo kwa ajili ya kakaangu. So love your work.
Thank
Comedian ni kitu kikubwa. Mimi naongea na Rugumi na Saidi kwa ajili ya Joti. Clip nilifanyaga mwaka 2015. Gigi my baby. Nikaenda Gigi mahani. So nimekuja pia kaniruhusu na yuko nje kakangu Rugumi anasubiri niondoke tuenda kula pasi bata.
you. Ah.
The first billion in Tanzania. Na anajua uwepo wako, anajua yani guys, line sio sim card, okay?
Lining.
Okay.
Una usajili hapa.
Okay, Gigi, ni kitu gani ambacho labda umekinoti kwa Mheshimiwa Rais?
Kama mngemruhusu sajili mtarajiwa angeslip malizane, mimi naondoka. Ni interview yake nimeingilia.
Thank you. Asante, nashukuru sana.
Leonard, sema chochote sasa kwa usiku huu ambao wewe binafsi ni siku nzuri na kibunda unacho.
Hiyo ndio. Yeah, bunda nalo. Ni bahati kubwa, baraka kubwa kushinda tuzo ile kubwa. Kwamba tuzo zipo nyingi ila sasa ile ya wote sasa ndio nimechukua mimi. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru wadau wote walionipigia kura, walinipa moyo kwamba utachukua na mimi ndo nazidisha vitu zaidi. Kwa hiyo tupo pamoja na naahidi mengi zaidi makubwa ya.
Neno lako kwenye tuzo hizi ambazo ameshiriki Mheshimiwa Rais kama mgeni rasmi, kwa upande wako zimeongeza thamani kiasi gani uwepo wa Mheshimiwa Rais mpaka unakabidhiwa tuzo?
Ndio. Zimeongeza uwepo wake umeongeza thamani ya sio tu tuzo mpaka tasnia ya comedy kiujumla. Kwamba inatambulika na rais, na alikuwepo, amecheka, ameenjoy, na tuzo ametoa. Kwa hiyo tayari kama comedy ilikuwa inaonekana kazi fulani ya vijana wamekosa ajira, sasa hivi sio hivyo tena. Yeah.
Vile ulipo.